Karibisha Irenius kwa moyo mkunjufu aweze kutujulisha kuhusu makambi yalivyokuwa yakiendelea, kwani tangia siku ya Jumatatu yeye alikuwa hapa na akaweza kunakili kila kitu ambacho kilichokuwa kinasemwa. Madam Irenius, karibu sana kwa runinga TWR Dash Media uweze kuambia washiriki wa Tunyai labda makambi yalikuwa vipi na yale ambayo yalikuwa yakiendelea.
Haya, baada ya yote nitawasalimu kwa jina la Baba. Hamjambo. Basi sina budi kuwasomea yale ambayo yote tumekuwa tukijifunza kwa wiki mzima, na nitaweza kusoma kwa lugha ya Kimombo, alafu ya mwisho nitakamilisha kwa lugha ya Kiswahili. Siku ya kwanza tuliweza kuangalia how to be right with God, na siku ya pili tukaangalia a sit down salvation. Siku ya tatu the present stroke second aspect of salvation, na siku ya nne tukaangalia passing the final judgment now, na ya tano tukaangalia I can't do it myself. Na basi siku ya leo, maana kila mtu alikuwepo, mimi sitasema, tachagua mmoja aliyekuwa akisikiliza aweze kutuambia. Elda, naomba utusaidie.
Okay, asante sana. Leo tumejifunza mengi sana, na mojawapo ni mhubiri alituambia ya kwamba tumtegemee Bwana, tusije tukasema ya kwamba tumehitimu, tunaweza anguka, tunaweza fanya lolote kama vile Petro, lakini tumtegemee Mungu. Tukianguka tusikae hapo, tusigaagae hapo, lakini tuamuke, tusimame, maana kuna wengine wakianguka wanagaagaa, wanaona mimi nimekwisha. Kwa hivyo matumaini yetu ni kwamba ukianguka jaribu kuamuka haraka sana na uombe Mungu akupe nguvu. Asante.
Nashukuru sana Elda, na kwa maana pia tuko na Gen Z, tunahitaji kusikiza kwa lugha ya Kimombo. Sawa sawa, basi wacha tuendelee. Baada ya hayo yote tuliweza kuona jinsi tunavyoishi kuwa tunaweza ishi tukiwa kamilifu na Mungu. Baada ya kusema hayo yaliyosemwa na mwanahabari wetu, ni kweli kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho. Kwa wiki nzima tumenyweshwa maji ya uzima, na ndiposa wahenga wakasema, ukiona vyaelea jua vimeundwa, ukiona tukimetameta ni kweli tumekula chakula cha kiroho. Basi sina budi kuwaaga nyinyi pamoja na wageni wetu. Tunashukuru kwa maana kwa wiki mzima mmekuwa wa msaada. Mbarikiwe.
Irenius, kama haujapumzika, unajihisi vipi ukijua ya kwamba leo ndio siku ya mwisho ya makambi?
Mimi mwanahabari nikifikiria leo ndio siku ya mwisho, yaani tu nifikirie, kwa maana sitaki kuona imefika hitimisho. Juu ingekuwa kama ni wiki mbili, labda tungeendelea kunona kiroho zaidi hata zaidi ya hapo.
Unadai kusema ya kwamba labda kama unaweza waambia kama muda ungeweza ongezewa ungekubali yani?
Yaani hivi ningeweza kuona hao watumishi wote, alafu tena wameambiwa wiki mzima ingine wakae hapa, nisiseme venye atakuwa.
Ama wasalie na sisi bado wao wanatusaidia hapa na pale.
Ni vile hatuna uwezo, lakini kama James Mtuma angeweza kusalia hapa kwa siku kama tatu hivi, labda mbinguni tunakanyanga.
Bwana mchungaji.